Visa ni dola 40. Kwa hiyo watahitajika kuwa na kiasi hicho. Lakini pia tumeangalia gharama za hoteli, minimum ni dola 40, dola 50, hoteli nzuri. Lakini TFF pia inashughulikia kuona Watanzania wote ambao watakwenda kuishangilia timu ya taifa wanapata tiketi za kuingilia uwanjani. Jambo hili linashughulikiwa na TFF na halitokuwa na gharama kubwa sana. Kama alivyosema mkurugenzi, advance team yetu ipo kule, inafanya kazi kwa karibu na sisi tuliokuwepo hapa Dar es Salaam kuhakikisha hatupati usumbufu wa aina yoyote. Hali ya hewa Cape Verde haina tofauti sana na Dar es Salaam, haswa Zanzibari ni kisiwa. Jitihada zingine zinaendelea, tunaendelea kuwaomba Watanzania kwamba safari ipo kesho. Wale ambao bado hawajatuma michango yao, kuna wale ambao wanachangia hawaendi, waendelee kuchangia katika akaunti namba hizo ambazo zinatangazwa, na kwa wale wanaosafiri basi muda uliobaki mchache na nafasi ni chache, kwa sababu mwitikio ni mkubwa sana. Tunawashukuru Watanzania, mwitikio ni mkubwa, watu mbalimbali wameonyesha nia ya kwenda Cape Verde kuishangilia timu yetu. Na sisi kama TFF tunaendelea kuishukuru serikali, tunakesha nao, tunakimbizana nao. Mheshimiwa Waziri na timu yake wanafanya jitihada kubwa kushirikiana na TFF kuona timu yetu inakwenda kule kupata ushindi na kurudi salama. Mheshimiwa Waziri na Rais wa TFF jioni leo, kama alivyosema mkurugenzi, wataongea na Watanzania kupitia TBC Live wakielezea, wakicompile yale yote ambayo yamejiri weekend na leo mchana. Asanteni sana. Unakwenda mbali zaidi. Kwa hiyo sio safari ya kutoka hapa kwenda Kibiti, ni safari ndefu, na gharama za ndege zinaangalia vitu vingi, factors nyingi. Hapo tulipofikia ni msaada vile vile wa serikali kwamba tumeweza kupata ndege kubwa na kwa gharama hizo. Kila mtu anajua hela siku zote ni nyingi. Hata ingesema return ticket jamani 100, bado kuna mwingine akasema 100 mimi siwezi ku afford. Kwa hiyo hatuna namna nyingine, watakaojaliwa kwenda tunawashukuru. Wale hata ambao wameonyesha dhamira ya kwenda lakini hawana uwezo tunawashukuru. Watakao kwenda basi watawakilisha wengine, na waliobaki watakuja kuishangilia timu tarehe 26, tarehe 16 wakati tunarudiana na Cape Verde hapa Dar es Salaam.
Ni serikali, of course na mimi naongea kama serikali, lakini yeye akiongea ni ya mwisho kabisa katika wizara yetu. Na mojawapo ni hili swali ambalo mheshimiwa amejaribu kuliuliza hapa la gharama na nini. Sasa kuna vitu mheshimiwa anaendelea kupambana navyo, kwa hiyo na yeye bado anasubiri majibu from somewhere na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunafikiria ilikuwa mheshimiwa alifikiria saa 10 awaite, lakini sasa itakuwa ni kusumbuana kwenda kurudi kwenda, lakini atakuwa na fursa wakati ule. Kwa hiyo saa 10 badala yake ameita kikao kingine cha wataalamu ili tumalizie mambo hayo. Kwa hiyo tunaamini kabisa itakapofikia saa 2 itakuwa ni final, na limeulizwa watu idadi na nini. By that time watu Mheshimiwa Waziri ata recognize mmoja by mmoja kwa jina kabisa na kumshukuru na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa imekamilika. Sasa hivi vingine vingi ni tentative, of course wengine kidogo wamekosea, inabidi tuwatafute. Mtu ame nani hii.
Wakaka vipi tuna miana juu wakati siti kubwa tu.
Samani sister, sijui unaweza ka play video hiyo hapo juu, sijapata fresh.
Cheza tena video vipi kwani una smartphone yako?
Ah, taratibu basi. Mpaka kila mtu asikie. Si unajua mifuko yenyewe imepasuka.
Gharama vipi tena wakati siku hizi unaweza kudunda na smartphone za Gado na Fire kwa bei rahisi kabisa bila hata kutoboa mfuko.
Eh?
Ndio.
Ah, wewe wote.
Za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.